Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, kwa wale wanafamilia Together nadhani mtakuwa mnaifahamu hii video jana niweza kuwapatia.
Okay.
ZARI the Boss Lady alikuwa anacheza na Mama Dangote. Wanacheza bwana pale na nini, unajua tena furaha kama yote.
Furaha yani sasa hivi naona yani wote wamehamia pale, hadi akina Romy Jons naona pale nini.
Yaani manake ni burudani. Mama Dangote sasa hivi kahama kabisa madale. Romy Johnson anashinda pale nini, au sio?
Yani ni hatari.
Sasa pale bwana, kipindi wanacheza cheza hivyo, kumbe bwana ile video ikawa imegusa watu wengi. Timu Hamisa Karima Story akaidaka ile video, pigilia msumari.
Akachukua na yeye akaiona, akabidi atie neno, maana ni watu ambao walikuwa hawataki wamuone ZARI labda arudi tena kwa Mondi, au walikuwa wanatamani haya mambo tena yaishie kule kule. Kwa manake walipomuona, alipoonekana ZARI yupo anacheza na Mama Dangote, wana fulani ni familia ambayo imeshakuwa na furaha wote. Watu wanaumia wengine, ndugu yangu, hawataki ya mambo wayaone kabisa, yani wanataka ni futi 100 100 kama ilivyokuwa zamani, kilomita za kutosha. ZARI yuko kule, huyu yuko huku, yani hivyo hivyo tuishie tu mambo ya mitandao mtandao, watu wanaumia. Lakini utafanyaje?
Tanaambia sana.
Familia yao ndio wameamua kula burudani.
Sasa Karima Story bwana amechukua ile video na kuja kuposti na kusema kwamba shoga yangu kucheza zero. Hey, jamani.
Na naambiwa
Eti Zari.
ZARI hajui kucheza. Kwa zilo kwa haja muona Mama Dangote.
Kwamba shoga yangu kucheza?
Kwa Mama Dangote amemwona anajua kucheza, hajui kucheza.
Ila shoga yangu
Hatari sana ndugu yangu.
hasa kwamba shoga yangu kucheza zero, dunia hii na mambo. Leo wanacheza pamoja.
Mama Dangote na nani? Na ZARI.
Jamani, ila Karima Story mnafiki huyu binti. Kwa sababu wanawake wembamba aga ni wanafiki sana. Haika ni kweli?
Huenda ndo hivyo ndugu yangu, sijajua.
Yaani wale
Inategemea tu na inategemeana na mtu. Unajua inawezekana tabia ya mtu alafu na ukoo wao upoje.
tabia.
Unajikuta kuna mtu mwembamba lakini
Karima Story anasema hii dunia ina mambo. Leo wanacheza pamoja.
kwa pamoja kweli toka miaka miwili iliyopita.
Anasema kwamba wamesahau madongo yote yale.
Nani alikuwa anatupia madongo? Mama hajawahi kutupia madongo, yani toka ameondoka.
Sijui, lakini Mama Dangote hajawahi kutupia madongo na Zari.
Ndio maana aliamua tu ni kuchili, kukaa kimya kwa sababu
Hata Zari mwenyewe alisema Mama Diamond ndo alikuwa anawasiliana naye.
alikuwa anawasiliana naye. Lakini sasa ikafikia hatua kaambia mama, unaongeaje na mtu ambaye mimi siongei naye?
Diamond akamkataza.
Kwa hiyo ikabidi wakapiga chini. Lakini sasa haja hakuna madongo ambayo labda madongo ya mitandaoni tu ya watu matimtimu haya, lakini yeye ZARI kumtupia dongo mama mkwe sidhani. Labda ndugu yangu ashamtupia dongo, lakini halikutrend sana.
Alikutrend hilo dongo, au sio? Sasa baada ya Karima Story kuandika hivyo, huyu hapa anaitwa Anti Mobeto amekuja kusema kwamba hao umri wao unalingana ndio maana wanapatana.
Shangazi yake Mobeto. Kwamba Anti Mobeto kwamba hao umri wao unalingana, ndio maana wanapatana.
Anajiita Anti Mobeto.
Kwa ZARI analingana na Mama Dangote.
Kwa sasa kwamba hivi unakumbukaga kwenda kucheki BP kwa mara ya kwanza, wivu utawaua.
Akacheki blood pressure imepanda au imeshuka.
Okay, sasa kwa mara ya kwanza nasema kwamba hivi unakumbukaga kwenda kucheki BP mara kwa mara,
Kwenda kuangalia vipi ya mambo yapoje.
ukawa unaugulia mwisho wa siku na
Kuta imesha pressure imeshapanda au imeshashuka, unakaribia
kwa sasa kwamba yani wewe wivu utakuwa unamchukia mdada wa watu ambaye hauwezi lingana naye kwa chochote kile, sio uzuri wala hela, acha ujinga.
kwa kila kitu anakuzidi
Yani Zari lakini ikija kwenye point hapo pesa.
ya pesa na vitu alivyo navyo, inabidi unaonyesha mikono sana da, lakini huyu mwanamke namuongea lakini ananizidi kila kitu. Kwanza unajua inafikia watu wanasema hivi namuongea ili iweje kwanza? Kwani nisimwache tu akaendelea na maisha yake? Mimi nanusu nini hata nikimuongea? Unapiga chini, unaendelea na harakati zako. Unamuongea mtu anakuzidi kila kitu. Kila kitu yani. Sasa kama mtoto wake anaambiwa mtoto wake kwenye akaunti ana milioni 200 Tifa. Milioni jamani.
Unaamini maneno ya comment ndugu yako?
Watu hamna ndugu yangu, si watu ndugu yangu wanasema huenda ni familia wa karibu.
Unaweza kukuta anaongea hivyo lakini ana uhakika
Kwa sababu au ni zaidi ya hiyo, kwa sababu Diamond alishasema kwamba kila mwezi namwekea mtoto wangu hela. Alikuwa wiki 100,000, hata kama alikuwa anaweka 100,000 kufikia sasa hivi pesa nyingi sana. Kuna pesa nyingi za kutosha. Kwa hiyo ukuta na milioni 200 au 400 au jelo. M500 ndugu yangu. Tafanyeje ndugu yangu, watoto wakishua wale hatupambani nao sisi.
kwamba sisi tutulie tu.
Sisi tutulie, tuwe watazamaji, tuwe wasindikizaji.
Kwa sasa kwamba kwani Zari dansa hadi ajue kucheza?
Yes, sio dansa.
Team Zari. Team Zari ngoja kumtetea bosi wao.
Acha kabisa.
Huyo sio dansa bana.
Sasa kwamba huyu mbea umemzidi, acheze yeye basi kama anakereka.
Kama vipi naye akacheze hiyo ngoma. Kweli.
Kwa sababu kwamba ajabu mtu anajifurahisha na ukoo wake kwao, kwamba ajabu, kwamba ni ajabu kwani mtu kujifurahisha na ukoo wake kwenu ni shida tu.
Yeye anacheza kwenye ukoo ambao amekubaliwa, alafu wewe unaanza kusema si nini.
Kwenye ukoo wake.
Sio vizuri, wamwache.
Kuna sasa kwamba watoto na mama yao wote wamepauka, utafikiri wametokea kusini mwa Bozinidi, nini?
Yuko Bozini.
Bosnia. Kwa anasema kwamba watoto na mama yao wote wamepauka. Kwamba ZARI na nani?
ZARI na watoto.
Hao timu kabisa.
Timu Kalima Story hao.
Kwa sasa kwamba chezesha na wewe basi tuone kama utaweza.
Acheze.
Chezesha wowowo.
Tuone kama itachezeka, kama italukaluka.
Kwa sasa kwamba posti nyimbo za mme wako tuone, au hakulipi siku hizi.
Na ni Harmonize. Aposti nyimbo ya Harmonize manake.
Okay, Harmonize ametoa video yake nani?
Okay. Amtoa video yake ile mpya. Sawa sawa.
Kwamba au hakulipi.
Anaambiwa posti sasa. Kwa siku hizi hakulipi kipunga.
Sasa kwamba posti nyimbo mpya ya Harmonize, achana na Diamond. Kwa sasa kwamba wewe inakuuma nini? Au ulitaka ucheze wewe na matunguli yako? Sasa kwamba utapata shida shoga yangu, unatamani bosi wako ndo angekuwepo hapo, ila pole sana.
Haiwezekani. Imeshapita hiyo.
Yaani katika story hapo kwa anazidi kuponda ndipo anapozidi kumpa wakati mgumu Hamisa.
Kweli, yani manake wanazidi kumwandama bosi wake. Kwa hiyo angekuwa angekausha. Ila sasa tena akikausha manake ZARI ya trend. Yaani unajua bana mambo yanategemeana. Yaani wanavyomponda kina Mange Kimambi hivi, wanavyomponda kina Kalima Story, wakina nani ndo ZARI azidi kutrend mtandaoni. Anaongelewa sana.
Okay.
Lakini ukisema umkaushie, mbona kawaida sana. Anachukua tu kawaida. Sasa umpost akina Mondi tu hatrendi sana ndugu yangu. Kwa kina Kalima Story yenyewe hadi mapeji kama haya kina Kalima Story nini wapi huko wanamsambaza sambaza ndo watu wanasema ah kweli hey, kweli.
Hadi ama page haya.
So ukimkaushia anaonekana mtu wa kawaida sana.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba ndio maana binadamu kaumbiwa kusahau na kusameheana, pia kukaa kwamba pia kaa ukijua hajatengani, kwamba hajategesha mimba, alizaa kwa makubaliano na mapenzi waliopeana na Bwana.
ZARI huyo na Mondi.
Kwa naamini kwamba Hamisa na Tanasha
Hamisa aitegesha mimba. Na Hamisa, kwa Hamisa ishasema hadi mimba tatu ndugu yangu zilitoka, ya nne ndo akabahatisha maanake walikuwa wanakubaliana kabisa kutafuta mtoto, yani wana hustle, wana struggle yani kupata mtoto.
manake hao wenyewe pia walikuwa wamekubaliana. Mtu ambaye labda unaweza kusema labda hilo neno unaweza kumuhusu ni Tanasha.
Tanasha yeye alisema kwamba mimba hakujua ilingeingiaje. Kwamba yani yeye shanga shanga yani kama kwa sababu hadi ni sawa alikuwa na siku zangu kulikuwa na hesabu siku yani akajikuta ameshasahau formula.
Akajikuta ni burudani.
Mimba, akaona tu mimba hii hapa ni kama niliingiliwa kitu fulani. Kila kitu ndugu yangu mimba.
Akasema mpaka alitamani kwenda kuitoa, lakini roho ikamwambia acha.
Tamani kwenda kuitoa mimba. Acha, utazaa genius moja hatari sana. Wewe manake mimba hujui mimba iliingiaje yani. Shanga tu imo.
Kwa hiyo hawakupanga.
Hawakupanga. Yeye mwanamke hakupanga kupata mtoto. Hakuwa tayari kwa muda ule. Lakini ndio hivyo, huwezi kulaumu sana.
E bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati. Chao.